Fulani, niko sehemu fulani, nyingi sana, nyingi. Sababu kumbuka hii ni redio kubwa ambayo inasikika zaidi ya mikoa 10, karibu mikoa 12 inasikika. Zanzibar wanasikia muda huu, Pwani wanasikia, Dar es Salaam inasikia, Morogoro inasikia, Dodoma inasikia, Mbeya inasikia, Iringa inasikia, Mwanza wanasikia, Mtwara wanasikia, wapi tena? Kigoma mwisho wa reli wanasikia kule, Tanga 88.9 wanasikia. Kwa hiyo ni redio kubwa. Tabora wanasikia 93.7. Kwa hiyo niseme tu kwamba meseji naziona. Usije ukasema huyu mchungaji sasa mbona alikuwa anafundisha upendo halafu yeye asomi meseji yangu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba kama ulizingatia namba ukapatia namba, meseji imefika na ninaisoma. Ila nikusii tu usipende usikike redioni tu kwamba Sospeter Arnold kutoka Mbagala nimeelewa somo. Sio lazima usikike. Lengo kubwa ni kwamba wewe uelewe ili uweze kuiokoa roho yako mbali na uharibifu uliotapakaa katika dunia hii. Yaani hilo ndo la muhimu sana kuliko yote. Haya mengine ya nimesikika redioni, mbona hujasoma ya kwangu, yasikuumize. Kuna mama mmoja aliniwahi kuniandikia meseji ngumu. Akasema, mtumishi gani wa Mungu wewe haujibu meseji za wengine? Nikashangaa kwa sababu sasa angejua kwamba redio iko mikoa karibu 12 na watu wanaandika meseji wengi ni mamia. Hivi ukisema ujibu meseji, usome tu meseji, kipindi kinaishia kusoma meseji na umalizi. Lazima tukubali ukweli. Kwa hiyo usikate tamaa, wewe andika tu. Sisi tuna utaratibu wetu wa kupata na kupigia na kujibu, wala usione shida. Wewe andika, haina shida. Kwa hiyo Mungu akubariki. Tuende na kipindi, tuendelee. Nilikuwa naendelea kuzungumza kuhusu sifa za kanisa la kweli na kanisa la uongo. Nimesema sifa ya kwanza, kanisa la kweli linahubiri wokovu na linaamini katika wokovu. Nikwambia kuna makanisa hayaamini wokovu, hayahubiri wokovu na wala hayakazanii watu waokoke na kumwamini Mwokozi Yesu. Lakini sifa ya pili nimekwambia kanisa la kweli lina kazania injili na kuwafikia watenda dhambi watoke dhambini. Nikakwambia hata sisi tuko hapa usiku kwa sababu tunataka wewe unaisikia na unajua unaishi maisha ya dhambi, leo iwe mwisho. Uamue kwa dhati kutoka dhambini, uache kuishi maisha ambayo hayampi Mungu utukufu, utoke dhambini na kupokea nguvu ya Bwana Yesu inayobadilisha na kuvikwa uweza wa kuishi maisha matakatifu. Yaani hiyo ndio raha yetu na ndio furaha yetu kubwa. Ndio maana tumeacha usingizi, tumeweka hela kwenye redio ili wewe upone, ili wewe utoke dhambini, ili wewe uvuke. Kwa mfano mwingine anaweza akasema, mtumishi, sina uhakika. Mimi nikuongezee tu uhakika. Hata kesho asubuhi saa 1:30 alfajiri, saa 1:30 asubuhi utaniona kwenye kipindi cha E-Gospel cha TV hii. TV hii ambayo ndo TV mama ya redio hii. Redio hii FM ina TV yake inaitwa TVE. Kila Jumapili na kipindi mimi unayenisikia saa 1:30 asubuhi kinaitwa Saa ya Injili, kimo humo ndani. Utayasikia maneno ya Mungu ya uzima yasiyogoshiwa kwa nusu saa, na marudio yake ni saa 4:30 usiku. Ningekuwa ni mtu ambaye nataka hela, ningeweza kuweka maushuhuda ya uongo hapo na mawili matatu, kwani nikishuhudia vya uongo utajua. Ninaitwa Peter, nilikuwa na pressure tangu mtumishi ameniombea nimepona. Kama naona sumbuka, piga namba hii. Sinaweza kufanya hivyo, alafu ukipiga na kuambia tuma kwanza 20,000. Tuma 50,000 kwanza. Ukituma kupona ni uhakika. Watu usipopona utajijua mwenyewe, usilituma kwa ajili ya injili au yananihusu nini? Ndivyo wanavyofanya matapeli. Lakini mimi ninachokitaka cha kwanza ni roho yako. Yesu akiingia ndani yako akakubadilisha, haya matatizo mengine lazima yataisha tu, kwa sababu wewe unafahamu ya kwamba ukikata mzizi wa mti, hata kama mti inaonekana limesimama, ni swala la muda, litafanyaje? Litakauka na kuanguka. Kadhalika, mzizi wa matatizo yote ulionayo ni dhambi. Dhambi ndio inayofanya mapepo ya kutese, ndio inayofanya mizimu ya kwenu kuzuia usifanikiwe. Dhambi ndio inayofanya uonevu wa nguvu za giza uwe mkubwa maishani mwako. Dhambi ndio inayofanya wakikuroga urogeke. Dhambi ndio inayofanya kila ukienda mahali usikubalike. Dhambi inamfanya mtu asipokelewe. Kaini alizungumza kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4, wakati Mungu amesema laana juu yake kwa baada ya kufanya dhambi ya mauaji.
Mungu akasema hukumu imeniwia kubwa, kwa sababu kila atakayeniona anataka kuniua. Dhambi inakufanya watu wakukatae, watu wakutaki kufanyia mabaya. Lakini kama umejaa nuru ya Mungu, kibali cha Mungu kwa sababu ya maisha matakatifu, kila kitu kitabadilika. Mume wako wewe ambaye anakuita mzee, amekuacha kwa ajili ya kibinti fulani kidogo kidogo, anasema wewe umezeeka, miaka 25 ya ndoa, wewe una kitu. Maziwa yameshakuwa kama kanda mbili kwa mujibu wa maneno yake na matusi yake. Ukimpokea Yesu na kujizamisha kwa Yesu, atafunguka akili yake, ataelewa kwamba huyu mtu tumehangaika naye, tumefikisha hadi watoto chuo kikuu, hivi namwachaje kwa ajili ya kibinti kitoto ambacho hakijui hata maisha, kinachojua tu kupaka poda. Sasa hivi akili imefungwa kwa sababu wewe hutaki Yesu, unataka tu Mungu asaidie ndoa yako, ila kujizamisha kwa Yesu kweli kweli hutaki. Sasa unataka Mungu unafikiri Mungu ni mjinga? Mungu ni mwaminifu, anajua moyo wako kabla ya mahitaji yako. Kwa hiyo ukitaka kumuona Mungu lazima uamue kuingiza miguu yote kwake, uokoke kweli kweli. Akasema kanisa ya mengine, kanisa la kweli linahubiri wokovu, linatenga hela nyingi kwa ajili ya wokovu. Kwa mfano, acha nikwambie, kwa hapa Dar es Salaam, wewe utakaye kuja kesho ibadani utaona tuna jengo halijaisha la kanisa. Tena hatuwezi kuita jengo, ni jengo la muda. Yaani sio jengo halina hata kuta, yaani ni jengo la muda, tumeweka tu sehemu ya kuzuia mvua na jua. Tumeinua tu nguzo za chuma ili watu wakae wasikie neno, watu wakae wamjue Yesu. Yaani hilo ndo lengo letu. Lakini tunalipa mamilioni kwa ajili ya TV na redio kila mwezi tangu mwaka jana mwezi wa 6, ili wengine waokolewe. Tunachokitaka ni roho za watu zitoke motoni, zisiende motoni, watu wasipotee milele. Mwingine alisifia kanisa gani la hivyo, kanisa litakuwa hilo. Kuna makanisa watu wameporomosha magorofa. Shida sio magorofa, shida ni wameokoka. Shida ni kwamba wakifa leo watakwenda mbinguni hao. Shida ni Yesu akirudi sasa hivi watatoboa. Shida sio kwamba wanasali jengo gani, jengo gani. Hivi kwa mfano, umewahi kuona maiti, umewahi kuona makaburi? Kuna makaburi mengine ukiliona unaweza kufikiri ni nyumba, kaburi yani. Yaani imekaa kama nyumba, ukiliangalia lilivyopambwa, limewekwa vizuri, ndio maana watu wanaitaga nyumba za milele. Nyumba yake ya milele. Wewe, nyumba ya milele ni motoni au mbinguni? Nyumba ya milele sio kabrini. Kabrini ni mahali pa kuweka mifupa ioze. Sasa unakuta mtu kabisa kalijengea kaburi, yani unaweza kusema hela iliyowekwa hapo inatosha kujenga chumba kabisa kikamilika. Amejengea kaburi, amejengea mifupa ya kuoza. Sasa ndivyo alivyo baadhi ya makanisa, majengo mazuri, miradi mikubwa, lakini ndani yake kuna watu ambao wanaishi maisha ya dhambi, watu ambao wanaishi maisha machafu, watu ambao akifa ni motoni moja kwa moja, watu ambao Yesu akirudi ghafla kama alivyosema hakuna jua siku wala saa, wote hao wanapotea. Lakini hakuna anayejali hicho. Anachokijali tu wanaleta sadaka, wanaleta matoleo, wanaleta malimbuko, wanaleta hela za mavuno, sio wanaleta hela za nini. Anachojali ni hela, hela. Tunakusanya zote, tunakusanya za wanaouza baa, tunakusanya za wanaojiuza, tunakusanya za wanaomiliki magesti ambako watu wanazini. Yeye anachojali tu ni hela. Ajali zimetoka wapi? Ajali usafi wake. Haya mambo yanaumiza, yanaumiza, lazima tuyaseme, kwa sababu ukweli, kwa mfano unanisikia, ukifa dhambini utakwenda motoni milele. Mtu mmoja alijaribu kuielezea milele, akasema ukichukua katoto ka miaka 2, mtoto wa miaka 2 huwa hazingatii. Sawa? Unaweza ukamwambia, ukaona dakika hii moja anacheza na kopo hili, dakika inayofuata kaenda nje kuchezea maji, afanye kitu kimoja kwa uhakika mpaka kikaisha, mtoto wa miaka 2, si sawa? Sasa akasema mtoto wa miaka 2 ambaye hazingatii, ukimpa kazi ya kuokota mchanga, punje moja moja ya mchanga hadi uishe duniani, akasema muda atakaotumia kumaliza wilaya moja, mkoa mmoja, taifa moja, bara zima la Afrika, akamaliza dunia nzima mchanga, muda wote atakaotumia mtoto wa miaka 2 kuokota huo mchanga, bado huo muda wote mabilioni ya miaka haufai kuitwa milele, kwa sababu milele ni isiyokuwa na ukomo. Sasa umewahi kufikiri kwamba ukienda motoni milele, paroko wako amewahi kuambia ukweli huu? Mchungaji wako amewahi kuambia kuhusu haya yote unayosikia leo? Mwinjilisti wenu amewahi kuambia haya? Lakini wewe unavyong'ang'ana sasa, dini yetu, dhehebu letu, kanisa letu, mimi ukinichanja unakuta jina la kanisa letu, ukinichanja damu yangu imejaa hili jina. Hivyo nafikiri ni sifa basi?
Yaani unajivunia kitu ambacho kimeanzishwa na mwanadamu na kitaachwa. Kwa nini usijivunie Yesu aliyemwaga damu yake msalabani ili akubadilishe? Kwa nini usijivunie Yesu ambaye anaweza akakutoa jumla dhambini? Kwa nini usijivunie Yesu aliyeacha enzi na utukufu akakubali kufa kifo cha aibu ili akufungue kutoka kwenye vifungo vya dhambi? Kwa nini ujivunie vitu vya kupita? Unajivunia nini? Hata hilo kanisa unajivunia, wakishakuzika si ndio umetoka hapo, historia yako haipo. Unafikiri kila ibada watakuwa nakutaja? Hawezi kutaja hata kama ulikuwa umejenga jengo zima peke yako. Swali linalokuja, roho yako iko salama? Ukifa leo utakwenda mbinguni? Mfano Yesu akarudi ghafla muda huu, ukiwa umelala kitandani hapo na mke wako, au umelala hapo guest ulipo, au upo kwenye bajaji au daradara usiku huu unasikiliza redio, Yesu akarudi ghafla, utakwenda mbinguni? Kanisa la kweli lazima lizungumze haya kwa uwazi. Kanisa la kweli halisubiri upate msiba, eti pale msibani ndo mnaanza kuongea kuhusu mambo ya milele. Mwenzetu amekufa, tuna sisi tujiandae. Kanisa la kweli haya ni mambo ya kawaida kabisa, ndio yanayopelekea watu waokoke na kukaa katika kanisa la hivyo. Huu ndio ukweli usiopendwa. Swali linalokuja, ungependa kuendelea kudanganywa? Ungependa kuendelea kwenda tu kanisani kutimiza wajibu? Napenda lile kanisa kwa sababu ibada zake huwa ni fupi fupi. Kwa unataka ibada fupi fupi, unataka ukweli. Napenda kwenda kanisa lile kwa sababu hawana mambo mengi, yaani wako kisomi zaidi, muda mchache tu, saa moja ibada imeisha. Unataka ibada ya saa moja, unataka ukweli, unataka kumjua Yesu, unataka kujisimamia katika imani, unataka kuvikwa nguvu ya kushinda dhambi. Unataka nini? Kinachokupeleka kanisani ni nini? Jiulize tena muda huu tunapoendelea na kipindi. Kwa nini unakwenda kanisani? Kwa nini asubuhi utaamka kwenda kanisani? Jiulize. Nimeshazoea, yani mimi nisipokwenda kanisani naona kama nimetenda dhambi kubwa. Nimeshazoea, yani Dominika haiwezi kunipita. Nikose misa mimi? Sio swala la kukosa misa. Swala la msingi ni kwa nini unakwenda kanisani? Nakwenda kumwabudu Mungu. Unakwenda kumwabudu Mungu na hapa kwenye simu yako kuna mapicha ya uchi. Unakwenda kumwabudu Mungu na kwenda kumchora Mungu. Nakwenda kumwabudu Mungu. Unakwenda kumwabudu Mungu wakati unajiridhisha kwa mikono yako, mikono yako ndo mume wako, mikono yako ndo mke wako. Nakwenda kumwabudu Mungu wakati juzi au leo mchana umetoka kwa awara yako, ulilala huko kafua nguo kabisa na kuanika. Tuongee ukweli tu hata kama unauma. Mimi sijui kusema uongo, uongo siupendi. Na siko tayari kusema uongo wakati roho yako ni ya maana. Ukifa dhambini mimi nitadaiwa. Nilipata nafasi ya kuambia ukweli nikanyamaza. Nikaungana na mchungaji wako, paroko wako, shehe wako, mwinjilisti wako kukuambia uongo ambao amekuwa akikwambia siku kwa siku ili uendelee kubaki hapo. Mimi hata ukisema siji huko, anajihesabia haki, haina shida. Wewe umesikia anajihesabia haki, lakini mimi nimejisikia nimesema ukweli. Kwani shida iko wapi? Haya ndo mambo yenyewe ya kusema. Roho yako sio ya kuchezea jamani. Naona roho yako sio ya kuchezea. Hapa kwa mfano, ili kueleze kwamba watu wanapenda uongo. Kuna ndugu mmoja namba yake inaishia 77 hapa ameniandikia hivi: na kusikiliza kwa makini muda wote, lakini umekuwa ukipenda kutumia lugha ya kujihakikishia wewe na roho nafsi za wasikilizaji wa kuelewe. Pia unatumia lugha za kuchallenge wengine. Utumike wewe kama una injili ya ukweli na mwisho, ila visipa unavyojiproud unajiumbua kama unajikweza. Kuwa mwangalifu. Alafu akaendelea, hubiri habari ya wokovu na uzima, si katika kuchallenge wengine. Roho wa Mungu atagusa nafsi ya msikilizaji kukuelewa. Of course ni roho wa Mungu anakusema wewe. Yaani huyu anaye, hiyo ni ile roho ya uongo iliyoko ndani yako imekasirika. Unafikiri kuna mtu mwingine anakasirika? Yaani kwenye message mamia ambazo nimeshasoma, ya kwako peke yako ndo ambayo inafanana na hicho ninachokisema. Imekuuma. Inawezekana wewe ndo unayewadanganya watu. Imekuuma kwa sababu kuna wateja watakuacha. Kwenye yote niliyosema kuna kosa lipi? Nimemtukuza Yesu zaidi. Nimezungumza kuhusu watu kutengenezwa na kumjua Bwana. Watu watoke kwa mategemezi kwa watu. Yote haya yamekuuma. Jiulize, yani kama una shida. Jiulize.
Wapi umenisikia hivi? Hata jina la kanisa nimelitaja kwamba mimi kanisa langu linaitwa fulani. Jiulize, tangu masaa mawili, ingekuwa ni wewe umepata redio, ungekuwa unataja kanisa lako mara ngapi? Umesikia nataja hata ratiba ya ibada kanisani kwetu itakuwa saa ngapi, ingawa kesho tuna ibada, kabla ya kuniambia najikweza. Wapi umesikia nasema kanisa liko hivi, mchungaji waelekeze, kila baada ya dakika 5 waelekeze, ili kuonesha kwamba sijaja kufuata wewe. Na watu ambao ni wa thamani Mungu anasema na maisha yao. Kwa hiyo kama nimejikweza, nafikiri ni kwa mjibu wa uwezo wako wa kufikiri na kutazama, na siwezi kulaumu. Lakini kama nimesema ukweli, muogope Mungu aliyeshikilia pumzi yako, ambaye anaumia akiona watu wanavyoendelea kupotea. Muogope Mungu, usirudie tena. Tuendelee kidogo. Sifa nyingine ya kanisa la kweli la Mungu, nimesema ya kwanza ni kuhubiri wokovu na kuwajenga watu katika wokovu aliolipia Yesu msalabani. Sifa nyingine nimesema ni nini? Kuhubiri Injili na kuwekeza nguvu, muda, pesa, kuwatengeneza washirika wote wa uhubiri wa Injili, wafikie wengine, walete watu wengine kwa Yesu. Huo ndio ukweli. Mtu anafanya kazi hapo ofisini, anawahubiria wengine habari za Yesu kupitia matendo, tabia, mwenendo na hata kwa maneno yake pia. Ni mwanafunzi shuleni, kila mwanafunzi aliyemwamini Yesu kupitia tabia yake, mwenendo, maisha yake ya kila siku na pia kwa kufungua mdomo, anapaswa walete wengine kwa nani? Kwa Yesu. Hilo ndo kanisa. Yaani Yesu anataka kila mmoja aende ulimwenguni akalete watu kwenye ufalme. Sisi ni wavuvi, tumetumwa kuleta watu kwenye ufalme wa Mungu. Unaweza ukaona. Hiyo ndo ajenda ya Yesu. Hatuwezi kukaa tu kanisani tunapasha viti moto. Haiwezekani. Haiwezekani. Yesu hakufa ili tukae kanisani tunafarijiana, tunaimba kwaya na kucheza na kurukaruka. Sio kwamba kwaya ni mbaya, sio kwamba praise and worship ni mbaya, lakini kazi yetu kubwa ni kukaa chini kulijua neno la Mungu na kumjua sana mwana wa Mungu, alafu twende tukaulete ulimwengu kwa Yesu. Sasa ni ongezeni, kwa nisema jambo la tatu, eh? Jambo la tatu kuhusu imani ya kuhusu kanisa la kweli na kanisa la uongo. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu, kanisa la kweli la Mungu linawaandaa watu kwa ajili ya maisha ya milele. Maisha ya nini? Ya milele. Kanisa la kweli utaambiwa ukweli ya kwamba wewe mwanadamu una muda mrefu na muda wowote unaweza ukatoka nje ya mwili. Hilo ndo kanisa la kweli. Huwezi ukafarijiwa mtu anakuambia haya, miaka 10 ijayo uwe milionea katika jina la Yesu. Miaka 10 uwe milionea katika jina la Yesu. Sio wazo baya, ni zuri. Swali linalokuja, kama hapo katikati kuna watu ambao wanakufa wiki ijayo, haujazungumza kuhusu roho zao na kuwaandaa kuishi kila siku kwa heshima, kwa adabu, kwa ajili ya Mungu. Wewe uliwaandaa tu ukiwa unawaambia kuhusu malengo ya muda mrefu. Naona malengo ya muda mrefu, malengo ya miaka 50, maendeleo. Sasa sio kwamba yote ni mabaya, lakini tuende taratibu. Cha kwanza ni cha kwanza. Cha kwanza ni roho za watu. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yesu alikuja kutuambia kwa habari ya uzima wa milele. Kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Yaani ndio ukweli, uzima wa milele, uzima wa milele ndio ajenda ya Yesu. Haya mengine yote ya Mungu anaweza akamuinua mtu, ni kweli anainua. Mungu anaweza kumfanikisha mtu, ni kweli anafanikisha. Lakini Yesu akamalizia sehemu akasema, itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote alafu akaipoteza nafsi yake? Au mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Marko sura ya 8 mstari wa 34 hadi wa 38. Marko sura ya 8 mstari wa 34 mpaka wa 38. Yesu anaeleza kabisa ya kwamba kuna uwezekano wa mtu kufanikiwa kwingine alafu akapoteza roho yake. Na hilo ndo la muhimu sana, na ndo jambo ambalo mchungaji yote wa kweli atasema, kanisa lote la ukweli ndo kipaumbele. Wasije wakawa na watu wengi duniani, wasije wakawa na watu wengi kwenye makusanyiko, lakini mbinguni kwenye kitabu cha uzima hawana watu. Hilo ndo jambo la muhimu mno kabisa, ndo kanisa la kweli na kazi yako.
Kanisa la uongo, wanachojali wenyewe ni idadi ya watu. Nasikia mtu anasema, kanisani kwetu tuko wengi, ni mega church. Mega church. Tuna watu 2000, tuna watu 5000, tuko watu 20,000, tuko watu 100,000, tuko watu kadhaa. Kanisa letu anasali waziri, kanisa letu anasali mkuu wa mkoa, afisa elimu anasali kanisani kwetu, viongozi wakubwa wanasali kanisani kwetu. Shida sio viongozi wakubwa kusali, na ni baraka tu wawepo, lakini swala la msingi, roho za watu, uzima wa milele. Hawa watu wakifa leo au kesho itakuwaje? Hawa watu wakilala wasiamke itakuwaje? Hawa watu Yesu akirudi kama mwivi alivyosema, Yesu alisema kama vile ambavyo mwenye nyumba hajui saa atakayokuja mwivi, na kama angelijua angelikesha. Kadhalika ndivyo itakavyokuwa kwa mwana wa Adamu. Kama vile umeme uonekanavyo mashariki, arafu ilikuwa ni ghafla kupewa taarifa tu, unashangaa tu ile radi cha cha cha, ghafla na mgurumo bu bila taarifa yako. Kadhalika ndivyo itakavyokuwa kuja kwa Yesu. Watu wanaandaliwa kiasi hiki. Kama hakuna ukweli huu, hakuna ajenda hii kwa dhati, tusidanganyane, hapa hakuna kanisa. Hapa hakuna kanisa. Tuambiane tu ukweli, watumishi wa Mungu, hakuna kanisa. Hakuna kanisa. Sasa haimaanishi kwamba makanisa hayapo, yapo, lakini haya makanisa ni machache yanayosema kweli ya Mungu na kuisisitiza. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Yesu mwanzilishi wa kanisa, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 13 na 14, Mathayo 7 mstari wa 13 na 14, Yesu alisema jitahidini kuingia kwa kupitia mlango ulio mwembamba, kwa maana njia ni nyembamba tena imesongwa ielekeayo uzimani, nao waionao ni wachache. Akaendelea, lakini njia ni pana na mlango ni mpana uelekeao upotevuni, na wanaopitia ni wengi. Huku ndo mahali ambapo unakuta mtu anakuambia Mungu anaangalia moyo, aangalii nini? Aangalii mwili, aangalii mavazi. Mtu anavaa nguo kama anakwenda disco, kama anakwenda bar, kama anakwenda club, unasema Mungu anaangalia moyo, haya tu hubiri tu, tuambie watu tu, wakibadilika ndani watabadilika nje. Lakini ukweli kuna nguo ambazo huwezi kuzivaa Ikulu, utaivaa mbele za Mungu. Kuna namna ya kuishi, kuna namna maneno ambayo huwezi kuyaongea mbele ya Mheshimiwa Rais. Unawezaje kuyaongea mbele ya Jehova Mungu aliyezifanya mbingu na nchi? Maisha ya watu wengi makanisani hayampi Mungu utukufu. Yesu anaumia. Maandiko yanasema watu wanamsulubisha Yesu mara ya pili. Halafu kwenye Warumi maandiko yanasema jina la Yesu linatukanwa katikati ya mataifa kwa sababu yetu. Sasa nirudie tena, kama kwa nia yako ya dhati huenda umekuta kipindi kinaendelea na umeamua kuokoka kwa hiari yako, uko tayari kuokoka kwa hiari yako, naomba urudie sala hii ya toba kwa hiari yako. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja kwako, ninaomba unisamehe, unitakase na kunifanya kuwa mtu mpya. Unipe Roho wako Mtakatifu na kubadilisha tabia na mwenendo wangu. Kwa imani nimeokoka. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Iko mambo kwa dhati ukimaanisha, hongera kwa kuokoka. Nikutajia namba ya simu wewe unaifanya maamuzi sasa hivi ya kuokoka ni 0652 12 13 01. 0652 12 13 01. 0652 12 13 01. Tunakwenda break, tukirudi tutaendelea na sala mwisho hadi 10 kamili. Asante.